Wa kupiga simu kama ilivyo kawaida, na utaweka sehemu ya button na utabonyeza hizi namba ambazo nitakuwa nakuandikia hapa. Nabonyeza nyota leli nyota leli, utapiga 46 36, alafu utapiga leli nyota leli nyota. Moja kwa moja watakuleta katika mfumo ambao kufanya wewe kuweza kubadilisha simu yako na kuwa katika uwezo mwingine. Kwa hiyo utabonyeza hii ya kwanza ambayo ni phone information, itakuja kama hivyo, na hapa ndipo utakapoweza wewe kubadilisha simu yako kutoka kwenye 3G na kuwa katika 4G. Na hii hapa hizi ni moja kama hii, maanake hii ni 3G. Kwa ukipandisha moja kwa moja itakuwa 4G. Na hii hapa ni 2G. Lakini sisi shida yetu simu yetu ipandishe 4G. Kwa tutachagua hii hapa LTE UMTS Auto. So tutachagua hii hapa ili simu yetu iweze kuwa ina uwezo wa kupandisha 4G. Kwa baada ya hapo itasearch, isha itakapokuwa ipo connected, sasa tutakuja huko juu tutafungua data tuone inapanda na ni ya. Na hii hapa manake simu yetu iko tayari kwa kuweza kupanda 3G, I mean 4G. Kwa hiyo hapo iko sawa. Utakachotakiwa kufanya ni kurefresh. So utabidi urefresh hapo ili simu yako iwe katika mfumo wa 4G muda wote. Kwa hiyo hapo simu yetu iko tayari na kwa sasa tunaweza kutumia 4G. Ili kuthibitisha hilo, maanake utakuja upande wa simu yako wa setting na utaingia moja kwa moja kwenye cellular data. Yaani utaingia hapa kwenye more kama simu yangu jinsi inavyoelekeza, utakuja cellular network, na baada hapo umeona imeshazidi na imeniletea hapa kabisa kwamba hence kwamba simu yangu sasa hivi iko tayari kutumia 4G, na hapa juu ime use LTE service to improve voice and other communication. Na hapa pia wameongeza, ambapo mwanzo ilikuwa tu 3G auto, so wameongeza 4G only na 4G auto. So hapo inakuwa iko tayari kuweza kuitumia 4G. Thanks for watching, subscribe hapo chini ili uwe unapata habari nyingi zaidi.